Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: utashi wa kisiasa ni muhimu ili kutokomeza malaria duniani. Mlinda amani atuhumiwa kwa ukatili wa kingono Sudan Kusini, UN yachunguza. Mashinani leo tunakwenda Uganda ambako mkimbizi kutoka DRC Congo azungumzia Umoja wa Mataifa. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick nikikusalimu tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kwa mara ya kwanza katika muongo mmoja uliopita, hatua za kuelekea kutokomeza malaria zimekuwa kisiki na mafanikio yaliyopatikana yakishuhudiwa kubadili mwelekeo katika baadhi ya nchi kote duniani. Selina Chorobon na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO hii leo ikiadhimishwa siku ya malaria duniani na kuongeza kuwa mwaka 2016 umekuwa na visa milioni 216 huku vifo 445,000 vikiripotiwa kutokana na ugonjwa huo hatari. Akizungumza mjini Geneva, Uswisi, Pedro Alonso, mkurugenzi wa mpango wa kimataifa wa malaria, amesema kauli mbiu ya siku ya malaria mwaka huu ni kuwa tayari kuitokomeza malaria, kwani kwa sasa dunia imefikia ukomo wa nini itakachoweza kufanikiwa kwa rasilimali chache iliyonazo. Hivyo amesisitiza kuwa mafanikio ya vita dhidi ya malaria yanahitaji
Renewed political commitment. We need
Kufufua utashi wa kisiasa, kuongeza rasilimali fedha kutoka kwa nchi wa hisani na nchi zilizoathirika na malaria, na pia nyenzo mpya na zilizoboreshwa za kupima na kutibu malaria.
renewed and increased financial resources, both from the donor countries as well as from the affected countries themselves. And we need tools to prevent, diagnose and treat malaria.
lengo kuu likiwa kuzisaidia nchi zinazobeba mzigo mkubwa wa gonjwa la malaria ambazo nyingi ziko Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Daktari Matshidiso Moeti ni mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, bara linalobeba asilimia 90 ya mzigo wa malaria na asilimia 91 ya vifo vyote vya gonjwa hilo.
We as a region, our national leaders, our governments have to make the effort necessary
Sisi kama ukanda wa Afrika, viongozi wetu wa kitaifa na serikali zetu lazima zichukue hatua za makusudi kuongeza uwekezaji katika sekta ya afya, lakini pia watambue kuwa kinga dhidi ya malaria na tiba ni uwekezaji mzuri.
but also recognize that malaria is prevention and treatment is a good investment.
WHO imetoa wito wa hatua za haraka kurejesha vita vya kimataifa dhidi ya malaria katika mstari unaotakiwa baada ya kwenda kombo ili kufikia lengo namba 3.3 la SDGs la kuutokomeza ugonjwa huo ifikapo mwaka 2030.
Uwekezaji katika kilimo umeelezwa kuwa ni muhimu sana na ndio utaokoa mustakabali wa mamilioni ya Wasiria. Flora Nducha na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa hii leo na shirika la chakula na kilimo duniani FAO mjini Brussels, Ubelgiji, kwenye mkutano wa kimataifa wa kuchangisha fedha kwa ajili ya usaidizi wa kibinadamu Syria. Nchi hiyo ambayo imegubikwa na vita kwa zaidi ya miaka 7 sasa, kwa asilimia kubwa vita hivyo vimejikita katika maeneo muhimu ya kilimo na kuathiri sekta hiyo vibaya sana. FAO inasema hasara katika sekta ya kilimo Syria inakadiriwa kuzidi dola bilioni 16 kutokana na wakulima kutawanywa, miundombinu kusambaratika na mifugo kupotea, hali iliyopunguza uzalishaji kwa kiasi kikubwa na kupandisha bei ya chakula. Dominic Burgeon ni mkurugenzi wa FAO idara ya mipango na dharura.
Agriculture in Syria has always played a critical role.
Kilimo Syria wakati wote kimekuwa na jukumu kubwa.
Before the conflict started, it was one of the main sectors of the Syrian economy, contributing 18% to the GDP.
Kabla vita kuanza, kilikuwa moja ya sekta muhimu kwa uchumi wa Syria, kikichangia asilimia 18 ya pato la ndani la taifa.
It was offering employment opportunities to 17% of the labor force, contributing to exports, and was feeding the population of its country.
Kilikuwa kinatoa fursa za ajira kwa asilimia 17 ya ajira zote, kikichangia usafirishaji bidhaa nje na kikiwa ndicho kinalisha watu wa nchi hiyo.
Pia imechagiza kushughulikia mizizi iliyochangia mgogoro wa Syria kuwa janga la kibinadamu. Kwa sasa shirika hilo linahitaji dola milioni 120 kwa ajili ya mipango ya kuisaidia Syria kwa mwaka 2018, lakini hadi sasa imepokea robo tu ya kiwango hicho.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunaelekea Uganda kwa mkimbizi kutoka DRC Congo aliyesaka hifadhi nchini humo. Yeye anamulika Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini UNMISS umeanza uchunguzi kuhusu madai dhidi ya mlinda amani mmoja kumnyanyasa kingono msichana mmoja Sudan Kusini katika mji wa Aweil, na Assumpta Massoi anatueleza zaidi kuhusu kisa hicho.
Taarifa ya UNMISS inadai kuwa mlinda amani huyo kutoka Nepal alimnyanyasa kingono mmoja kati ya wasichana wanne waliokamatwa wakijaribu kuingia kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa mjini Aweil kinyume cha sheria. Yadaiwa kuwa baada ya kumfanyia kitendo hicho, mlinda amani huyo alimpatia fedha, huku ikielezwa bayana kuwa hakukuwepo na kitendo chochote cha ubakaji. Tayari ofisi inayohusika na masuala ya unyanyasaji wa kingono huko Aweil inakusanya taarifa mwafaka pamoja na kuhifadhi ushahidi ili kuweza kushughulikia uchunguzi kamili wa tukio hilo, ambapo nao uchunguzi pia utafanywa na Nepal ambako ndiko anatoka mlinda amani huyo. Nayo ofisi ya huduma ya masuala ya uchunguzi wa ndani ya Umoja wa Mataifa OIOS imearifiwa kuhusu tukio hilo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, vitendo vya ukatili wa kingono katu havitovumiliwa ndani ya chombo hicho, na UNMISS nayo imesema ya kwamba imeazimia kutanguliza haki za msichana husika kwa kuweka wazi na kuwajibika kuhusu tukio hilo.
Na sasa ni mashinani, namleta kwenu Charles Hunda, mkimbizi kutoka DRC Congo ambaye sasa anaishi Uganda. Yeye anamulika Umoja wa Mataifa na manufaa yake kwa wakimbizi. Karibu.
Naitwa Honda Charles. Mimi niko hapa Kampala kama mkimbizi kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa unatetea haki ya wanyonge, unatetea haki ya kidemokrasia, haki ya mtu kuweza kuwa na ile freedom ya kujieleza. Kwa mfano kule kwetu Kongo, kwa kweli UN wamesaidia sana mambo mengi, vinginevyo kama wakongomani wangekuwa wamekusha in special way maeneo hapa ya mashariki mwa Kongo, huko Northern Kivu na South Kivu. Kwa mfano kama M23 wakati ule, kama isingekuwa UN nafikiri hali ilikuwa ni mbaya sana, sababu UN ndio tunaona ilitokomeza harakati za M23 katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo tunaishukuru sana.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Pia waweza kusubscribe kwenye UNNews Kiswahili channel yetu. Mimi ni Patrick Newman kutoka New York na kwa heri.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.